Mnanielewa? Baba Raila Amolo Odinga amelea vijana wengi sana, akiwemo huyu Simba Arati. Nakumbuka mwaka wa 2022 wakati Simba alitangaza kwamba anataka kwenda Kisii, kulikuwa na wazee huko wamemngojea. Kulikuwa na wazee wamemngojea. Kwa sababu unajua sisi kama vijana wakati mwingine tukizungumza wanasema, oh, ni kukosa heshima. Mimi ninavyojua ni kwamba Kenya hii lazima vizazi vyote vipewe nafasi yao. Sisi hatujasimama tuseme wazee waende nyumbani. Kwa nini wazee wanataka kutufukuza? Sisi hatujasema wazee waende nyumbani. Kwa nini wanasema vijana wanyamaze? Nimekutana na hawa wazazi wa Rex Masai. Ukiuliza mama ya Rex Masai, "Mama, tukutengenezee barabara ya kwenda kwako ama turudishe kijana yako hai?" Mnafikiri atasema nini? Atachagua nini?
Mtoto.
Sunkuya. I would rather be poor and alive.
Yes.
I would rather be poor and alive. If you are constructing roads so that the Subarus from the DCI can find an easy ride, zikiingia kuchukua vijana wetu. If you are building roads,
Honor to your family as you mourn our sister.
Nataka niongee mambo ya Fred Matiang'i kwa sababu najua ukweli ya useme. Mheshimiwa Fred Matiang'i, wengine wanapiga mdomo hapo. Mimi ndio nilifanya tukaongea na Mheshimiwa Fred akiwa kule World Bank. Tukaulizana maswali mengi kabla haja resign kutoka World Bank. Akaniuliza, "Ndugu yangu, unaonaje?" Nikamwambia, "Ndugu, kuja, hii ni Kenya. Kuja tujaribu, na sisi lazima tupatikane katika meza ya kikapu cha nchi yetu. Kivyovyote vile, lazima na sisi kama jamii ya Omogusii tukae mahali serikali inafanya nini? Inapangwa." Na mimi kama msemaji wa Omogusii, najua Mheshimiwa Lenku, acha nikwambie, hata ukiwa na ng'ombe yako ambayo imekonda na umepeleka sokoni, unaisifu. Unaisifu, unaipanguza, unasema hii ni nzuri tu, hata kama unaona kwamba kuna mzuri pande ile, lakini yako ndio nzuri. Ile kitu peke yake tunaomba tukuwe na subira. Nataka niombe watu wa jamii yangu tukuwe na subira. Hii safari tutatembea. Wakati serikali ya William Samoei Ruto ilichukua uongozi pamoja na Mheshimiwa Rigathi, mnakumbuka immediately yule mtu alianzia kuvuruga ni nani?
Ni wewe.
Kabla ya mimi kulikuwa na Fred Matiang'i. Wakaenda wakavunja kwake, wakainua blanketi juu chini, wale askari walifika kule wakaruka ruka kwa kitanda. Hapa kale nikapigiwa simu nikiwa Suswa, nikarudi kwa sababu hakuna kitu kingine kama ni jela. Mimi nimeenda jela nikiwa mtoto, na sio kwamba nilikuwa nimeiba, nilikuwa natetea kina mama wazee wa Kikuyu pale Kawangware, Riruta Satellite. Lazima tukuwe na msimamo. Sisi tunasema hivi, Mheshimiwa William Ruto, kuna miaka 2 iko mbele na wewe, fanya kazi. Na mimi kama gavana wa Kisii niko na haki kama gavana na sheria ya Mheshimiwa SG anajua, tunafanya kazi na serikali kuu. Hakuna serikali ambayo itaweza direct serikali nyingine. Sisi tunategemea vile sheria inasema. Kwa hivyo nasema hivi, kama Kisii, unajua shida yako Sifuna, wewe unaona watu wamekaa kwa kukula chakula, wameweka sahani ya mchele. Wewe kijana mdogo unataka kukojoa ndani. Wewe bwana, wacha watu wakule kidogo. Watapiga wewe, wale ambao wanakula wanaweza piga wewe. Ama namna gani? Kwa hivyo, ukiongea, hata kama ni kukojoa, kojoa kutoka nje wasikia harufu. Ama namna gani? Kwa sababu Sasa wengine wanaona kwamba Sifuna anaweza kojolea chakula ile anafanya nini? Wanakula. Kwa hivyo ndugu yangu, sisi tuko pamoja. Mimi kama deputy party leader